Mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 13 anayeitwa Bala Manikandan amefariki dunia baada ya kunywa kinywaji chenye sumu alichopewa na mama wa mwanafunzi mwenzake akiwa shuleni huko mji wa pwani wa Karaikal uliopo kusini mwa nchi ya India. Chanzo cha tukio hilo kinadaiwa kuwa ni mtoto huyo kufanya vizuri zaidi darasani na kumshinda mwenzake katika masomo shuleni. Kabla ya kifo chake, Manikandan ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza alishika nafasi ya kwanza shuleni, jambo lililomkwaza mama mwanafunzi mwenzake na kusababisha kufanya tukio hilo, ambapo kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi nchini humo. Mshukiwa aliyetambulika kwa jina la Sahayarani Victoria alidaiwa kujifanya mama mzazi wa Manikandan na kwenda kumfuata katika mlango wa shule hiyo kisha kumkabidhi mvulana huyo chupa iliyokuwa na kinywaji. Manikandan alikuwa akijiandaa kutumbuiza kwenye hafla ya kitamaduni ambayo hufanyika kila mwaka katika shule hiyo, na ndipo alipokunywa kinywaji hicho, ambapo baada ya muda mfupi akaanza kujisikia vibaya na kutapika kisha kupelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Madaktari wamesema mvulana huyo alifariki dunia kutokana na kukosa hewa baada ya chembechembe za chakula kuingia kwenye mfumo wake wa upumuaji. Wazazi wa Manikandan waliwasilisha malalamiko katika kituo cha polisi baada ya kanda ya CCTV kumwonyesha Victoria akimwomba mlinzi ampelekee mvulana huyo chupa iliyokuwa na kinywaji. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.